10 years we have never had a live experience here in Mumias Sugar. Na mimi nataka nishukuru Bwana Rais kukuja hapa siku ya leo. Na Bwana Rais, wewe ni baba wa taifa. Hata ule baba mwingine ule mwenye unataka kupeleka EU pia ni baba. Sasa wewe umekuwa baba yake wewe, kwa sababu wewe ndio kusema. Sasa na ndio nimesema baba wa taifa hawezi kuja hapa alafu nikose kuja kumwelcome hapa ili ya kwamba tumpatie heshima yake, kwa sababu rais ambaye tuko naye ni mmoja ambaye anaitwa Mheshimiwa His Excellency William Samoei Ruto. So kabla maybe sijaongea, na nanga wabunge wengine wa Bungoma wakienda huko wanapatiwa nafasi, najua walikuwa kuja baadaye. Wabunge wa Kakamega, tafadhali wabunge wa Kakamega simsimame tu kidogo, hao wananchi waone. Naomba wabunge wa Kakamega, nilikuwa nataka mkuje hata msalamie dakika moja tu. It's very important. Watakuja baadaye. Asante. So kwa hivyo nataka nichukue hii nafasi kwanza kushukuru Mheshimiwa Naicca, tunafanya naye kazi. Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Rais alikuja hapa, na wakati alikuja huo mwaka mwingine, rais wetu alituambia na nikamweleza. Nikamwambia Rais, nataka nikupatie the true picture of what is happening in Mumias Sugar. Na wakati nilisimama kwa ile mikutano yote ambayo tulikuwa nayo, rais wetu alinisikiza na tukakuwa kule Kakamega State Launch, nikaongea. Na wakati alipatiana amri yake ya kufight the cartels, hapo ndio tumepata solution. Mimi nataka tupige rais makofi leo tafadhali. Kando na hiyo, mimi nataka pia nishukuru rais kwa sababu kwa ile hata wakati Yusuf alienda pale kulikuwa na ile, yeye ndiye alienda kuokoa nchi yao. Na pale nimeona ministry yako ya agriculture, naona na bwana PS wako mnafanya kazi mzuri. At least there is some progress in the Ministry of Agriculture. And I want you, Bwana President, washikilie waende mbele. Na kando na hiyo, Bwana President, pia nataka nishukuru ile the Sugar Act ambayo ilikuwa imeshikwa na cartels. Hiyo Sugar Act imepitishwa na cartels wengi hawakuwa wamekuwa wameiteka nyara. Sisi kama committee member wa agriculture tuliipitisha kitambo sana, lakini through your indulgence and the indulgence of other members tumeona hiyo act imeanza and it is now being actualized, iko kwa ground hapa inafanya kazi. Ara juzi tumekuwa hapa na watu wako wa Kenya Sugar Board tukaidiscuss na mimi nashukuru sana wale wakulima wa kutoka kule Busia na Boko walikuwa hapa, na hata sisi wa Busia, sisi hapa Kakamega ndio sisi wa hapa. Kama ningekuwa governor ningekuwa nimeshafuta hii kazi asubuhi kwa sababu hakuwa hapo. Alafu kando na hiyo, wale wakulima wetu wa Moko, wakati president utuliuliza ya kwamba wakati ulituuliza tutengeneze report kama committee yetu ya agriculture ya ku commercialize mambo ya kilimo, Rais, nilipatiana pendekezo tukiwa pale Kisumu, nikasema Rais, lazima we revive zile outgrowers company. Ndio umeona wale wakulima wa Busia wako organized, lakini wetu wa Mumias hapa, kwa sababu Moko ilianguka na Moko ilianguka na bilioni mingi sana, around 20 billion properties na land ziko kule idle na zilikuwa held up na ile inaitwa Commodity Fund ambayo is a government agency. So Bwana Rais, kwa ile recommendation yetu nilisema ya kwamba ile 100 billion zenye zilikuwa zimeshikwa na Moko ili zikuwe written off, ili ya kwamba Moko irudie wakulima, so that wakati unasukuma pia sisi tunajisukuma hapa chini ili tupate kiwanda, mambo ya sukari inaenda sawa sawa. Alafu sasa Bwana Rais, mimi nataka nikuombe ukikuja hapa utatusaidia. Alafu tulikuwa pale Bungoma, Bwana Rais, nikakuuliza mambo yetu ya ethanol because tunataka tukue na value chain addition kwa hiyo mambo yetu hapa. Pia tumekuwa kwa mkutano, nimekujulisha ili ya kwamba wale creditors ambao wamekatalia ama cartel wamekatalia hiyo kiwanda ya ethanol isifanya kazi. Nilikuwa nimeambia hawa wananchi ikipita miezi 3 kama hatujaona ile ethanol tutakuja kuandamana hapa tuseme ya kwamba wang'oe hizo vitu, tuambie investor atuletee ethanol, mtambo mpya wa ethanol hapa. So hiyo ndio maneno ambayo tulikuwa. Sasa Bwana Rais, mimi nataka nikuulize, leo tuko hapa kwa siku kubwa sana, na hii siku ni siku mzuri sana, na nataka nikuappreciate kwa ile effort ambayo umefanya.
Lakini Bwana Rais, mimi nataka ukuwe na viongozi wako wa involve the stakeholders. Tulikuwa hapa na mkutano hapa, wakulima wakaanza kuuliza maswali. Sisi tuko kwa bonus, tutapata ama tutapata? And the management could not answer that question. Mimi nataka nikuulize, if you want to be a successful leader in this nation, let us involve the stakeholders so that whichever the decision tunatafuta, hiyo decision ikuwe imetoka kwa stakeholders hapa. Na pia kando na hiyo, Bwana Rais, ukiangalia hapa leo tuko hapa katika mambo ya bonus. Ukiangalia hii kampuni wameleta mtambo mpya pale. Tunataka tuseme kongole kwa investor because he is not a briefcase investor. Lakini Bwana Rais, ukiona hata hapa hii maandalio kukata nyasi imekata leo ama jana. Kwa sababu investor ako na kazi mingi sana. Lakini Bwana Rais, tukiwa hapa nataka tujiulize swali moja. Swali ambayo tunataka tujiulize, hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer ama imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar? Na kama kweli tunasema hii pesa imetoka kwa Exchequer, tujue hii, Rais, utueleze ya kwamba imetoka under which provision, kwa sababu haikuwa katika budget yetu. Na kama imetoka katika hii kiwanda, tunataka tujiulize, Bwana Rais, hii kampuni hii yetu hii iko na mashida, na tunaweza fanya aje pia tuangalie employees and other things so that tuende mbele. So Bwana Rais, mimi nitaka kusema ya kwamba let us involve stakeholders, na tukiinvolve stakeholders, hata hiyo mtambo yako, mambo yako ya SHA itafanya kazi, because we never involve the stakeholders in the decision like public and whatever. Lakini huko hapa mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe, kwa sababu Bwana Rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya, lakini kuna macartels, matapeli wako katika serikali yako ambao hawataki ujue ukweli wa maneno. Mimi najua you are a God sent leader who was sent to come and save this nation. But kuna watu ambao wako hapa katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka usilete karibu, kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya, and that's why you see Kenyans are bitter with you, Mheshimiwa Rais. Mimi nataka Rais, leo, siku ya leo, kuna hapa, asante sana, tuko hapa na wakulima wako hapa, tuko hapa na walimu. Mwalimu anaishi hapa ushago, mwalimu anakatwa pesa ya affordable housing. Huyo mwalimu anaona kwamba he will never have a house. Sasa mimi nauliza Rais, ukikatwa huyu mtu kama huyu anakuwa na hasira because we are in a capitalism country ambayo sio socialism. Na mimi nataka nikuulize kabla tufike mwaka ujao, uende utoe ile pesa ya NSSF. Tuko na watu wako hapa wako katika ile bodi ya NSSF. NSSF haijaisaidia mtu Mkenya yeyote katika nchi yetu ya Kenya, lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF. Bwana Rais, mimi Bwana Rais nataka nikuulize, nataka uingie term ingine, lakini nataka uulize payslip ya mkulima, ya Mkenya, na wewe utachaguliwa kuwa rais tena mara ingine. Otherwise, asanteni sana, na Rais, mimi nitakuunga mkono ukitoa hizo vitu. Asanteni sana.
Sawa sawa kabisa. Pigia makofi mheshimiwa. Asante sana, asante sana. Your Excellency,